Ushindani ni chombo cha serikali ambacho kimeundwa mahususi kuangalia shughuli za kiuchumi katika nchi yetu baada ya nchi yetu kufanya uamuzi wa makusudi kuingia katika uchumi wa soko huria. Sasa watu wanafanya biashara huria, lakini biashara huria pia lazima iwe na msimamizi, iwe na mwangalizi wa kuona inaendaje ili ilete matokeo kusudiwa ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa na watu wengi zaidi wa ndani na nje ya nchi wanaweza wakashiriki katika shughuli zetu za kiuchumi. Kwa hiyo FCC iliundwa kwa madhumuni hayo. Majukumu yetu makubwa ni matatu. La kwanza ni kushajiisha na kulinda ushindani kwa wale wanaoshindana katika kufanya biashara. Iwe ni biashara za uzalishaji unaofanyika ndani ya nchi, iwe ni biashara ya bidhaa zinazotoka nje ya nchi, lakini ziwe katika mazingira ambayo mazingira ya ufanyaji biashara yanakuwa sawa, yanamwezesha kila mtu kutokana na uwezo wake kushiriki vizuri katika ushindani huo. Lakini pamoja na hilo, tuna jukumu la kumlinda mlaji. Mlaji ana haki zake mbalimbali. Sisi kazi yetu kama FCC ni kumlinda, kuhakikisha kwamba anakuwa salama, na hawa wanaofanya biashara hawafanyi kwa mbinu hadaifu au mbinu kandamizi ambazo zitamwezesha akose baadhi ya haki anazostahili kuzipata. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu, na hata shughuli tunaifanya wiki ijayo kwa maana ya siku ya haki za mtumiaji duniani yanaendana na jukumu la hili la pili la Tume ya Ushindani. Lakini pia tuna jukumu la kudhibiti uzalishaji, uuzaji na uingizaji wa bidhaa bandia katika nchi yetu. Kama mnafahamu, bidhaa bandia zina madhara makubwa katika uchumi, hususan kwa wale ambao wameamua kuwekeza katika uzalishaji, lakini hata katika kuagiza. Ukiwa na bidhaa bandia unawafanya wale wanaofanya biashara halali na kulipa kodi serikalini na hivyo tukapata fedha za maendeleo wasiweze kufanya shughuli yao hiyo ipasavyo, na kwa maana hiyo ikakosesha nchi yetu isiweze kupata maendeleo ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inakusudiwa iyapate. Sasa hili ni swala la dunia nzima. Kunakuwa na siku ambayo imetengwa kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki ya mtumiaji inalindwa au inaelezwa na inaelewekwa na inatekelezwa inavyopatikana. Na dunia nzima siku hiyo inaadhimishwa siku ya tarehe 15 Machi ambayo ni Jumatano ijayo. Kwa hiyo siku ile tutakuwa tunatimiza kilele cha shughuli yetu. Lakini haki hizi tunaanza kuzieleza sasa, kwa sababu katika haki za mtumiaji ziko kadhaa, takriban kama 8. Baadhi ya hiyo ni haki ya kupata mahitaji muhimu, kwa maana ya haki ya kupata basic needs, watu wote wanayo. Lakini pia kuna haki ya usalama, safety, kuhakikisha kwamba bidhaa au huduma zinazotolewa ni salama kwa watu. Kuna haki ya kupata taarifa. Mtu akitaka kupata kitu anatakiwa apate taarifa sahihi ya hicho kitu anachokipata ili aweze kuwa na uhakika kwamba amefanya kitu sahihi, na taarifa anazozipata na kile kitu anachokipata kikitumia pia kimekwenda vizuri. Lakini kuna haki ya kuchagua. Katika uchumi wa ushindani watu wanazalisha vitu tofauti tofauti. Ukienda hata kwenye chupa za maji kuna aina nyingi za chupa za maji. Sasa hizo ni haki. Sasa leo tumesema tunazindua maadhimisho ya wiki hii ya kumlinda mtumiaji duniani, na kauli mbiu iliyotolewa duniani kote ya maadhimisho ya mwaka huu 2023, ambaye kama nilivyosema kilele chake ni tarehe 15 Machi, ni inaitwa nishati safi kwa ustawi wa mtumiaji na mazingira. Ndio kauli mbiu tulionayo, na sisi tunataka kuieleza umma kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwa na kauli mbiu hii ikasaidia katika shughuli zetu za kila siku, lakini mlaji akalindwa katika mazingira yetu ya Tanzania. Sasa unaposema nishati safi kwa ustawi wa mtumiaji na mazingira, kwenye zile haki inakwenda kwanza kwenye haki ya kuchagua. Nyote mnajua hapa tuna utaratibu wa hivi vyanzo vya nguvu, sasa energy sijui tuseme vyanzo vya nishati mbalimbali. Traditionally ukitaka moto kuna habari ya kupata kuni, ukalimia, ukatumia kupika chakula, na kwenye haki za msingi za binadamu mojawapo ni haki ya kupata chakula. Sasa chakula haki yake haishii kwenye kulima tu, lazima kilimwe, Kipikwe ili uweze kula. Kwa hiyo kuna haki hiyo, lakini kuna choice ya kuchagua sasa nishati inayotumika. Kwa hiyo tukienda nishati safi kwa ustawi wa mtumiaji na mazingira, inaongeza hiyo choice, urahisi wa upatikanaji na pia unafuu wa bei ya kupata bidhaa hizo. Kwa hiyo nadhani kwamba hii kauli mbiu imekuja wakati mwafaka kwa sababu inalenga kuhakikisha kunakuwa na matumizi mazuri ya nishati safi kwa ustawi wa mazingira na watumiaji kwa ujumla wake. Sasa nilisema hayo ni maelezo ya awali, lakini tutayafanya kwa kina katika wiki hii. Tumeanza leo na mkutano wetu wa waandishi wa habari. Baada ya hapo tutatoa elimu kwa umma kuhusu matumizi haya ya nishati safi na manufaa yake katika jamii kupitia vyombo vya habari. Tutafanya kwenye runinga, tutafanya kwenye redio mpaka siku ya kilele, lakini pia tunafanya sasa Kiswahili cha road show ni nini? Sijui, mie Mswahili na nasikia fahari ya Uswahili wangu, lakini yale matangazo yanayopita barabarani ya kutoa elimu tutayafanya hapa Mbeya na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, na yataanza mara baada ya kikao chetu hiki baada sasa. Lakini pia tutatoa semina kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha MUST, Mbeya University of Science and Technology. Tutakwenda kuwaeleza kuhusu hii nishati safi na tutahitimisha shughuli yetu siku ya tarehe 15 kwa kuwa na kongamano la siku ya haki ya mtumiaji duniani. Tutajiunga na wenzetu wote duniani katika kukamilisha hili, na tutakuwa na kongamano litakalofanyika katika hoteli yetu ya Royal Tugimbe iliyoko hapa Mbeya, ambapo tunatarajia mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma karibu zaidi kwa wananchi, watu ambao wanapata hizi huduma za kulindwa, kama nilivyoeleza yale majukumu yetu matatu na yanafikia popote yalipo. Tumekuwa na tangu mwaka jana tumeanza utaratibu wa ofisi kufungua ofisi za kanda. Kwa hiyo tuko Dodoma, tuko Dar es Salaam, lakini tumeshafungua ofisi Arusha na Mwanza, na sasa hivi tunapo wakati wa shughuli hii tunaanza kufungua ofisi yetu ya Mbeya pia. Tutakuwa pale kwenye jengo la ofisi za NSSF. Tegemea kufikia mwezi huu ile ofisi itakuwa inafanya kazi kikamilifu, kwa maana ya kuwepo kwa vitendea kazi na kuwepo kwa wafanyakazi husika. Kwa hiyo tutatumia hiyo fursa kuhakikisha kwamba huduma basi katika mikoa yetu huku ya kusini, maeneo yetu haya ya Mbeya, mkoa jirani wa Songwe mpaka mkoa wa Njombe, waweze kunufaika na huduma hii na watu wote wenye matatizo waweze kusaidiwa kwa karibu.